Hujambo mtazamaji, sawia msikilizaji, karibu katika kurasa za Alfajiri, kipindi kinachokuletea yaliyo kwenye kurasa za mbele za magazeti ya leo alfajiri hii. Leo macho ya taifa yako kwenye ukurasa wa kwanza wa gazeti la Taifa Leo ambalo limeandikwa kwa herufi kubwa tena nzito, ajipanga upya kuteka mlima. Gazeti linaeleza kuwa Rais William Ruto anaonekana kubadilisha mkakati wake wa kisiasa akielekeza nguvu mpya katika eneo la Mlima Kenya baada ya ushindi wa mgombea wa chama cha UDA katika uchaguzi mdogo wa Mbeere North. Ushindi huo unaelezwa kama ishara ya kurejea kwa imani ya kisiasa na mwanzo wa mpango mpana kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Picha ya rais akiwa katika hali ya tafakari inaongeza uzito wa ujumbe huo, ikionyesha kuwa mapambano ya kisiasa katika Mlima Kenya bado yako hai na yanahitaji mikakati mipya, ahadi za maendeleo na vilevile ushawishi wa moja kwa moja kwa wananchi. Mbali na siasa, Taifa Leo linaangazia pia ahadi ya serikali kutenga fedha nyingi kwa vijana katika bajeti ya mwaka 2026 na mwaka 2027, hatua inayolenga kuwawezesha kiuchumi na pia kuvutia uungwaji mkono wa kisiasa. Katika michezo, macho yanaelekezwa Morocco ambako Senegal na Misri zinatarajiwa kufunga nusu fainali za AFCON. Kwa jumla, ukurasa wa leo wa Taifa Leo unaonyesha taswira ya taifa linalojiandaa kisiasa, kiuchumi sawia kijamii, huku dunia ikiendelea kusonga mbele. Hizo ndizo kurasa za alfajiri za leo. Mimi ni Duncan Mabea nikikutakia siku njema.